Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Leo tunaangalia umuhimu wa Mrima. Mrima ni mhusika katika Nguu za Jadi. Twende pamoja. Nashukuru sana umesubscribe. Kwanza, anawakilisha vijana wenye tamaa ya ustaarabu wa vileo kwa sababu ya kupokea ulevi kwa mikono miwili anafutwa kazi. Pili, ni kielelezo cha wanaume wanaokosa kuwajibikia familia zao. Japo ana mke na watoto wawili, anaingilia ulevi na kukosa kuwapa jamaa zake mahitaji kama sare na karo. Tatu, anafichua uovu na ukatili wa marafiki wanafiki kama Sagilu ambao wanakupa pesa na kukuelekeza shimoni almuradi wafaidike. Kwa sababu tunaona Sagilu alitaka apate nafasi ya kumchumbia Magwasha na ndio maana akampa pesa. Nne, kupitia kwake tunajua kuwa Magwasha ni mke mwaminifu. Kwa hivyo kupitia kwake tunaona sifa za wahusika wengine kama vile Magwasha ambaye ni mwaminifu. Tano, ni kielelezo cha wababe dume ambao wanashikilia mila za jadi zinazompa mume nafasi kuliko mwanamke. Sita, ametumika kujenga ploti na tunaona mtiririko wa vitushi hivi anapohongwa na Sagilu. Na mwisho amejenga mtindo kupitia mbinu ya salfa. Akipokea pesa na Sagilu anasikilizwa na Magwasha wakati anakuja kumtafuta. Hii ni salfa. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini, uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.